Update kutoka hapa Global TV Online, ambapo utawala wa kijeshi ulioipindua serikali ya Guinea zaidi ya wiki moja iliyopita, Jumanne ya wiki hii umeanza mikutano ya siku 4 kwa lengo la kuunda serikali ya mpito. Utawala huo uliomuondoa madarakani Rais Alpha Konde umesema kwamba utashauriana na viongozi wa kisiasa, wafanyabiashara pamoja na viongozi wa kidini kwenye mji mkuu wa Conakry. Ripoti zinasema kwamba wanatumai viongozi hao watakubaliana kuhusu ni nani atakayeongoza serikali ya mpito pamoja na kufanyika kwa mageuzi ya kisiasa kabla ya kufanyika kwa uchaguzi. Majadiliano haya yanafanyika ikiwa ni baada ya Jumuiya ya Kiuchumi ya Mataifa ya Afrika Magharibi ECOWAS kuisimamisha kwa muda wanachama nchi ya Guinea na kuomba kuundwa kwa serikali ya mpito ya kiraia. Wasiwasi unazidi kuongezeka juu ya namna baraza hilo la kijeshi linaloongozwa na Kanali Mamady Doumbouya litakavyorejesha serikali ya mpito ya kiraia kama walivyotakiwa na wapatanishi wa kikanda na jumuiya ya kimataifa. Wiki iliyopita kikosi maalum cha jeshi kikiongozwa na Mamady Doumbouya kilipindua serikali baada ya maandamano ya muda mrefu ya wananchi waliokuwa wakilalamikia nia ya Konde ya kuwania urais kwa muhula wa tatu. Mapinduzi haya yamekaribishwa na mahasimu wa Konde akiwemo Cellou Dalein Diallo aliyekuwa waziri mkuu na ambaye ameshindwa kwenye uchaguzi wa urais mara tatu. Lakini kudumu kwa uungwaji mkono huu unategemea zaidi na jinsi mikutano ya wiki hii itakavyofanikisha kufikia makubaliano kati ya jeshi na makundi ya kiraia. Miongoni mwa watakaoshiriki katika mkutano huo ni wakuu wa makampuni, viongozi wa kidini, vikundi vya kijamii, viongozi wa sekta ya madini ambao baraza la kijeshi linataka kuhakikishia usalama wao ili kuzuia kusambaratika kwa usafirishaji wa dhahabu na madini mengine muhimu inayoshikilia uchumi wa nchi hiyo kisiasa pamoja na wafanyabiashara wakubwa. Na hicho ndicho kinachoendelea huko nchini Guinea wakati wakiendelea na mikutano ya kuunda serikali ya mpito. Kwa update zaidi mtazamaji, endelea kuifuatilia Global TV Online na kaa karibu zaidi na mitandao yetu ya kijamii. Facebook na Instagram ni Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Baikaro Clinic East Africa Limited, watengenezaji wa dawa asili na mitishamba ya Baikaro iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza ya Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052, inayotibu na kukinga kabisa nimonia, kubanwa na mbavu na kushindwa kupumua. Tunakuarifu kuwa kuanzia mwezi huu wa 8 tumewaletea Baikaro mililita 50 single dose itakayotumika kwa ajili ya kujikinga dhidi ya maambukizi ya nimonia, kubanwa mbavu, kushindwa kupumua na damu kuganda. Dozi hii hudumu ndani ya siku 30. Baikaro inapatikana Tanzania nzima. Dar es Salaam, fika maeneo ya uwanja wa ndege kwa Mr. Godwin Kimambo, Mbezi Beach kwa Angel Moshi, Afrika Sana kwa Nimfa Senguo, Dar City Center kwa Disanako Enterprises opposite na City Mall, Mwanza Etenejo Pharmacy CCM mkoa, Dodoma kwa Lilian Temba, Moshi Kilimani Pharmacy, Leopard Hotel kwa Mr. Leonard Moshi, Arusha fika Kilimani Pharmacy, Amaris Pharmacy makao makuu mapya Arusha, Bluestone Lodge and Lounge, Mr. G Collection opposite na Stanbic Bank kwa Obama EAC na Advocate Modest Akida Advocates. Kahama fika The Bab Pharmacy, Phantom Street. Morogoro fika Msafiri Chemistry. Mbeya fika kwa Msafiri Pharmacy na Kigoma fika kwa Mr. Mwakalobo au tupigie Baikaro masaa 24 kupitia 0742 777 775 na 0710 777 339. Jikinge na uwakinge wengine.